Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Pamoja na askofu mstaafu si mwingine Simon Mwakasaka, ambaye yeye ataenda kutueleza kinachoendelea baada ya hapo. Bwana asifiwe sana. Naomba niweze kumkaribisha ili aweze kuendelea na yaliyo mbele yetu. Karibu mtumishi wa Bwana. Haleluya.
Asante. Haleluya. Haleluya. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Nafikiri juzi nilisema tumekuja na nimekuja na mke wangu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Mungu kutulinda. Pia asante kwa mwangalizi na wachungaji waliopo na wote washirika waimbaji. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Sasa nilisema nimekuja na mke wangu, kwa hiyo leo yeye atatuhubiria. Sisi kwenye nyumba yetu Mungu ametupa sote tuwahubiri, tuna viwango kile kile kimoja tuwahubiri. Yeye naye ni mhubiri wa taifa na mimi ni mhubiri wa taifa. Kwa hiyo hapa hakuna kilichopungua. Najua naleta mtu ambaye nina uhakika atahubiri na utasikia ujumbe mzuri. Piga makofi kwa ajili yake. Asante sana.
Sana asante.
Haleluya! Piga makofi na vigelegele, ongeza makofi tafadhali, pigia makofi Mungu aliye hai. Jamani, haleluya! Sema Yesu, sema Yesu. Nataka kuona vijana wanatifua uwanja. Sema Yesu yuko hapa. Sema Yesu ni Bwana. Yesu ana nguvu. Yesu ni mshindi. Yesu ana uwezo. Yesu ni kimbilio. Asafu mko wapi? Yesu ana uwezo. Yesu ni mshindi. Yesu ana mamlaka. Yesu ni ushindi wetu. Hebu piga makofi na kelele, shangilia Bwana, tukuza Mungu wa mbinguni, shangilia Yesu, yuko hapa. Haleluya! Amen. Amen. Wengine tunaweza kukaa, Asafu nataka tuendelee kusimama. Ninaleta habari njema, habari za Yesu aliyeshinda kifo, habari za mfalme ambaye yeye yuko hapa siku ya leo. Ukimkubali yeye atakuwa pamoja na wewe, hautaitwa yatima tena, hautaitwa uliyeachwa, maana Yesu akiingia ndani yako kuna jambo litazaliwa, kuna jambo litatokea, kuna jambo litatokea. Hebu piga kelele, haleluya! Ya kwamba Bwana ameweka jambo ndani yangu, nami nitasema na watu wakazi wa Kinyerezi Darajani ya kwamba Yesu hajawahi kushindwa. Yako majina yaliyotukuzwa, wako watu wenye sifa mbalimbali, lakini jina la Yesu liko juu. Jina la Yesu ni la ushindi. Haleluya, amen. Nisikilize Mtanzania unayenisikiliza, wewe unayesikia sauti, lakini wewe unayenitazama, kwamba sikiliza, tuko ukingoni, dunia imeenda sana, jua limekuchwa sana, tulikotoka ni mbali, karibu tunaenda kufika, na tunaye dereva asiyeshindwa. Dereva wetu ni Yesu, anakuhitaji jioni ya leo, anahitaji akutoe kwenye hiyo shida uliyokaa miaka mingi, kwenye hiyo tabu uliyokaa nayo miaka mingi, maana yeye ni wa huruma, maana yeye ni wa upendo, maana yeye anakujali. Amekujali mtu wa Kinyerezi, amekujali mtu wa Darajani, amekujali wanaosikia sauti. Ndio maana ameleta watu. Watu wametumia gharama nyingi, kwa kuwa wewe ni wa thamani, kwa kuwa wewe ni wa muhimu. Yesu yuko hapa jioni ya leo. Haleluya! Ngoja nikasome neno la Bwana. Ninamshukuru Mungu wa mbingu na nchi, amenipa mume mzuri ambaye nimeongozana naye, akanifundisha kazi ya kuhubiri Injili. Jamani, haleluya! Kwa Yesu kuna lipa, kwa Yesu kuna ushindi. Utaona mzee wa miaka Alinitoa msituni. Mimi ni Masai aliyeokoka. Wakati nikiokoka nilikuwa sitambui ni wapi ninaelekea, lakini Yesu alikuwa na mwelekeo wangu. Yesu aliona huyu ni mtumishi atakayehubiri injili ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo usijidharau mwanamke, usijidharau kijana, usijidharau baba. Jioni ya leo Yesu ana jambo jipya juu ya maisha yako. Haleluya, amen. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana mchungaji wetu na mwangalizi wetu. Mungu akubariki sana, pamoja na mama, wachungaji wasaidizi na watumishi wenzangu. Mungu awabariki sana kwa kazi njema ya kuandaa mkutano mzuri ambao siku moja utauipotisha pale mbinguni. Jamani, haleluya. Nataka nikueleze jambo. Nina habari njema ya Yesu Kristo, habari njema ya ufalme, habari njema yenye matumaini, habari njema yenye uwezo. Jamani, amina. Tukaangalie neno la Bwana kutoka kile kitabu kizuri, kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu, ile sura ya 7 na mstari kuanzia ule wa 11. Biblia inasema hivi: baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti aliyekuwa akichukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alimuonea huruma. Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakimchukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Nataka tusome kitabu kingine, Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Biblia inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awa yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Baba, ninakubariki sana. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo. Naalika uaminifu wako katikati ya mkutano. Sema na kila nafsi iliyoko mahali hapa Bwana, nitumie kama chombo kwa utukufu wa jina lako. Ninasafisha kila kazi ya kuzimu, nguvu ya giza, aina zote za masumbufu na mateso, na zinyamazisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wako wenye nguvu ukatamie mkutano. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Kila mwenye pumzi aseme amina. Haleluya. Nataka nieleze somo zuri au nikueleze habari njema za Yesu Kristo. Bwana ni mwenye huruma. Bwana ni mwenye huruma. Kama ungeweza kuweka kichwa, mimi leo naweza nikasema Bwana ni mwenye huruma, anawapenda Watanzania. Biblia inasema ya kwamba siku moja Yesu alikuwa mahali na wanafunzi wake. Huyu Yesu, Biblia inazungumza inasema alikuwa anahubiri Injili, na baada ya kuhubiri Injili akatoka njiani akaanza kuelekea mahali. Biblia inasema akakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni askari. Huyu askari, Biblia inazungumza inasema alikuwa na mtumwa wake ambaye alimpenda, ambaye alifanya kazi vizuri. Na yule mtumwa, Biblia inazungumza inasema alikuwa mgonjwa. Kwa hiyo yule askari akatuma taarifa kwa Vitendo. Akasema ukiniona mimi mambo yanabadilika. Ukimwona Yesu mambo yanabadilika. Ukimwona Yesu mambo yanachenji. Ukimkubali Yesu historia inabadilika. Ukimkubali Yesu katika roho na kweli, lazima watu wakushangae. Lazima waseme jamani, ni yule mama ambaye alikuwa anarudi saa 8 za usiku, lakini sasa hivi saa 12 yuko nyumbani, amepewa dawa kali, iko dawa isiyoshindwa, dawa yenye nguvu. Haleluya! Ngoja nikwambie kitu, wewe unayelisikia, wewe unayelitazama, ninajua kabisa kuna watu wananitazama, ninajua kabisa kuna watu wananisikiliza. Siku moja kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa sana. Yule mtu alipokuwa mgonjwa, ndugu zake wakamwangalia pale, wakamwacha, wakawa hawana majibu. Lakini baadaye walisikia kuna mganga mahali fulani, yule huwa anatibu. Kwa hiyo yule kijana akapelekwa kule, akakaa mwaka wa kwanza, akakaa mwaka wa pili. Yule kijana akawa amepona, akazoea kula na mganga. Mganga akamkubali, akasema ana afya nzuri huyu, atakuwa ananisaidia kubeba vibuyu, anaweza akawa tunaenda huko na huko. Basi kijana akafurahia maisha kwa mganga, anaenda na mganga, wanaenda kudanganya watu, wanapewa kuku. Nisikilize Mtanzania, mganga ana akili kuliko wewe ambaye humtaki Yesu. Mganga ukienda kwake, hata siku moja hajasema leta tembele, hajasema leta ile mboga ya kule Kiembe, ya kule Tukuyu Ngunyani, anasema leta kuku, maana ana akili. Wanasema wajinga ndio waliwao. Njoo kwa Yesu, Yesu atakupa ufahamu, Yesu atakupa kitu cha kufanya. Kwa hiyo mganga anasema tunataka mbuzi, wanapewa mbuzi. Mganga anasema tunataka kuku, wanapewa kuku. Vitoto vya mganga vyote vimenenepa, maana wanakula vitu ambavyo sio sahihi. Nisikilize, baba yangu alikuwa mganga wa kienyeji. Siku moja wakamleta mama mmoja, wanasema anataka kuzaa, hajapata mtoto. Kwa hiyo yule baba akaja akaambiwa alete mbuzi mkubwa dume nyeusi. Kwa hiyo akamleta pale, yule mbuzi amefungwa pale, anahema. Niko pale nikamuuliza baba, sasa huyu mbuzi anaweza? Akasema tulia, mtakula nyama na kushiba, na tunamchinja leo na huyu mgonjwa yupo. Akasema wacha wewe utaona, nataka nikueleze. Basi tukaendelea kukaa pale, akamwokotea sijui vimavi vya kuku na nini na nini, akavikusanya, akamwambia kata na kanywele chako, akakata, akatengeneza, akamfungia, akasema twende kwenye yule mbuzi. Wakafika kwenye mbuzi, akamkata ka kidole, akachuruzishia pale damu, kisha akafunga, akamwambia mama, vaa hii mpaka utakapokuwa umepata mimba ndio uiondoe. Kisha yule mganga akaondoka, mbuzi sisi tukala. Wajinga ndio waliwao. Sikiliza nikwambie, Biblia inazungumza, ukija kwa Yesu katika Israeli hakuna tasa. Kama hujazaa, yuko Yesu anayeweza kuzalisha watoto, yuko Yesu anayeweza kufanya mambo yasiyowezekana. Nina ushahidi kamili pale kanisani kwetu, na ikiwezekana kabla ya mkutano, yule aliambiwa hela haiwezekani atoe mamilioni kadhaa ili atengenezwe kizazi, akakata tamaa. Kabla ya mkutano huu anaweza akaja hapa, tukamwambia Yesu alishashinda kifo mauti. Yesu ndiye mwenye dawa zote. Yesu hajawahi kushindwa, ametuahidi katika Israeli hakuna tasa. Na mimi natangaza kama mtumishi wa Mungu aliye hai, katika Israeli hakuna tasa. Nasema hakuna ugonjwa usiosimama ambao hauwezi kumtii Kristo. Sikiliza nikwambie, ilirushwa jeneza katikati ya Tanzania, jeneza la virusi vile vibaya, lakini watu wa Mungu wakagundua kwa Yesu ndiko kwenye msaada. Ita jina la Yesu mama, Yesu ataingia, Yesu ataleta tumaini, Yesu ataleta maisha mapya, Yesu ataleta ushuhuda, maana yeye ni mshindi na zaidi ya kushinda. Haleluya! Tukabandika mkono, ana mtoto, ameongeza wa pili, Onyesha Yesu hajawahi kushindwa. Unaingia kwa Yesu kama yani unataka uende uingie au utoke, utasubiria hapo. Yesu anataka watu walioamua wakiingia waingie miguu yote mizima, ili yeye ajitukuze kwa utukufu wake. Kwa hiyo yule baba akaondoka, sisi tukapiga mbuzi, tukala, tukaishi. Nikamwambia baba, baada ya kuokoka, kitendo unachokifanya sio kizuri, waambie watu wamjue Mungu. Sasa huyu kijana alikuwa amenenepa, anatembea na mganga, anaenda huku na huku, anaenda huku na huku. Ndugu zake kijiji kikasema, yule kijana ana nguvu, tujikusanye tuende tumfuate, tukamrudishe kwetu. Kijiji wakakusanya, wakatoa sadaka, kila nyumba hela kidogo kidogo. Wakafika kwa mganga, wakamwambia mganga, tumekuja, tumemfuata kijana wetu. Ni kweli alikuja mgonjwa, lakini sasa amepona, na wewe ulisema akae hapa kwa sababu unamdai. Akasema ni kweli ninamdai, kama mnaweza kulipa hiyo pesa basi mtaondoka na kijana wenu. Wakasema sawa. Mganga, tueleze ni pesa ngapi? Mganga akawaeleza. Kwa hiyo wakachukua zile hela wakampa mganga, wakamwambia, akasema sawa, pesa mimi nimechukua, kwa hiyo kijana wenu simdai. Hivyo semeni na kijana wenu, kama anaweza kuondoka basi muondoke naye, kama hataki mimi pia sijamchoka. Wakamwambia kijana, tumeshalipa pesa kwa mganga, twende nyumbani. Kijana akakataa, wakambembeleza, wakalia. Unajua huyo mtu ni nani? Huyo mtu ni wewe. Huko uliko sio kwenu, huko ni kwa mganga, kwenu ni kwa Yesu. Mwamini Yesu jioni ya leo, ili aweze kusimama na wewe, ili aweze kukutoa mahali ulipo, kwenye mateso, kwenye huzuni, kwenye kilio, ili uweze kurudi nyumbani. Yesu karibu anarudi, mpendwa wangu. Kijana alifurahia kama wewe unavyofurahia. Wewe unayeniangalia, wewe unayenisikia, unafurahia kukaa kwa shetani. Kwa shetani sio kweli. Shetani amekunasa tu, hana mahali pa kuwekwa kwa kukupeleka wewe, lakini Yesu ana mahali pa kukupeleka. Atakuwa na wewe katika tabu, atakuwepo duniani. Biblia inasema atakuwa na wewe hata majini, hata kwenye shimo, mahali popote, na baadaye atakupeleka mbinguni kwa Baba, atakuonyesha mahali pa kukaa ni hapa. Kijana ndugu zake walisharudi, akaendelea kufanya mambo kama alivyoyapenda. Siku moja ghafla mganga akaugua. Mganga alipougua, wakamchukua wakampeleka hospitali, wakamtibu, wakafanya kila kitu, mganga hakupata nafuu. Hatimaye mganga akawa amekufa. Mganga alipokufa, kijana akahuzunika, lakini kwa ndani alisema, mganga amekufa, kwa kuwa mimi nilikuwa natembea naye, mimi ndo nitalisi kiti chake, mimi ndo nitakuwa mganga, mimi ndo nitakuwa nakula zile mbuzi, mimi ndo nitakuwa nakula zile kuku. Nisikilize Mtanzania, shetani sio mjinga. Shetani anakubembeleza na hizo chipsi dada, shetani anakubembeleza na utoto malaya, shetani anakubembeleza na utoto pombe. Siku moja atakupeleka kwenye ziwa la moto. Ni heri ungeliokoka, ungemwamini Yesu. Wacha umalaya, wacha ukahaba, wacha uzinzi, wacha uchawi, njoo kwa Yesu, maana Yesu anakupenda, maana Yesu anakujali, maana Yesu anakuthamini, maana Yesu yuko na wewe. Alijitoa msalabani, akafa kifo cha aibu, akafa kwa mateso, akapata shida kwa ajili yako baba, kwa ajili yako kijana, kwa ajili yako binti, ili aweze kukuokoa, akutoe mahali ulipo. Yesu ni wa huruma, Yesu anakupenda. Nahubiri upendo wa Yesu, nahubiri huruma ya Yesu. Amekuona mtu wa hapa Kinyerezi darajani, amekuona Yako. Haleluya! Wakamwambia mila ya kwetu mtu akifa ni lazima asindikizwe, na anasindikizwa na yule mtu aliyekuwa anampenda. Akasema haswa miguu mitatu. Kimuita mume wangu na mwinjilisti wa taifa atakwambia huyo mtu alikuwa anaitwa nani. Mimi nimemsahau kidogo, sijui ni Manyanda yule. Haleluya! Kwa hiyo akakaa kwenye kigoda kizuri, wakamwambia sasa utampokea mfalme, akijua la mke, lakini ilikuwa too late, ilikuwa imepitwa na wakati. Nisikilize Mtanzania, inawezekana leo ukamkataa Yesu, lakini iko siku inakuja utakaposema na watafuta wahubiri, wahubiri watapatikana. Utamtafuta Shoo, Shoo atapatikana. Utamtafuta Mwakasaka na yeye atapatikana. Utamtafuta yule mama wa Kimasai, lakini atapatikana. Heri leo ungegeuka ukamwachia Yesu maisha yako. Heri leo ungetubu, Yesu arejeshe furaha yako. Yesu alete maisha mapya. Yesu afanye jambo la tofauti katikati ya maisha yako. Geuka mama, geuka. Haleluya! Simama juu kwa miguu yako. Rama shakaria Musa. Yuko Yesu jioni ya leo. Haijalishi mama, umewekwa kwa muujiza wako upo. Yesu amekuona. Yesu amesikia kilio chako. Yesu ameona mateso yako. Usivunjike moyo. Haijalishi wamekataa kukupeleka kwenye mkutano, hapo hapo ulipo Yesu atakukuta. Hapo hapo ulipo Yesu atatenda jambo jipya. Naomba watu wote tusogee. Nataka tumwite Yesu. Sogea huku mbele, ukiwa umeokoka hujaokoka, Yesu yuko mahali hapa. Ninazungumza na watu wanaonitazama, lakini ninaongea na watu walioko majumbani na wale wanaonisikia. Yuko Yesu mtenda maajabu. Yuko Yesu anarejesha furaha yako. Ukimwamini Yesu jioni ya leo, furaha yako itarejea, machungu yataondoka, yale ambayo ulifananisha hufai kitu, wewe bado unafaa, maana Yesu anajua maisha yako, maana yeye ameona kilio chako, amejua huzuni yako. Wewe mama unayenisikia, inawezekana una mtoto pekee, lakini asikii kila unapomwambia. Nina habari njema kwako. Mwamini Yesu, mpeleke kwa Bwana. Mwamini Yesu akutendee maajabu, ili mtoto wako akutii, ili mtoto wako apate kurejea, maana Yesu ni sumaku, atamfuata popote alipo, atamrejesha nyumbani. Yuko Yesu mpendwa. Mahali uliko sio kwenu, mahali uliko ni kwa Ibilisi, unatakiwa kurudi. Na sisi tuko hapa, tumekuja ndugu zako, tumejikusanya kwa vihela vyote. Wamepigwa wakasema leteni michango, wachane na yatima, leteni sadaka, tunataka kulipa watu. Anasema usilie baba, inatosha. Anasema usilie binti, inatosha. Anasema usilie kijana, inatosha. Yuko Yesu ondoaye huzuni, yuko Yesu ondoaye mateso, yuko Yesu ondoaye aibu, akakuletea heshima. Nataka kuomba na watu wanasema, namtaka Yesu mchungaji. Nimeingia kanisani ni sawa, lakini ukweli nilikuwa sina Yesu. Namtaka Yesu wa kweli, nataka Yesu. Yesu atakufuata hapo ulipo. Yesu atakufuata kwenye kitanda. Yesu atakufuata kwenye bodaboda. Yesu atakufuata chumbani walikokusahau. Yesu hajawahi sahau. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Nataka kuomba na watu wanasema namtaka Yesu. Huo ndio muujiza namba moja kwa Yesu. Namtaka Yesu aingie ndani yangu. Namtaka Yesu aingie ndani yangu. Nyosha mkono popote ulipo, popote ulipo, Yesu atakuona. Nyosha, funika macho watu wote, tafakari maisha yako. Na mimi nimeshamaliza injili, parapanda ikapigwa, jiulize mbinguni unaenda? Na kama hauendi, iko nafasi.
Shakariabusa. Sante baba, sante kijana, sante watu wote. Yuko Yesu mwenye uwezo, yuko Yesu. Yamkini amefuata hao watu wachache. Rama shakariabusa. Naomba watu wote funika macho. Nimesema funika, chunguza moyo wako. Naomba mama ulionyosha mkono, binti, dada, njoo hapa, nataka nikushike mkono. Yamkini kesho nani ajuaye utakuwa mhubiri kama mimi. Njoo mwanangu, njoo. Yesu anakuita hapa mbele. Njoo. Nataka niombe na wewe, maana wewe ndio Yesu amekusababisha sisi tuje, maana wewe ni wa muhimu. Rama shakariabosa, katika jina la Yesu. Naomba mkutano mzima, na wewe ambao uko nyumbani, na wewe ambao uko kwenye bodaboda, naomba tuseme maneno haya, useme maneno haya kutoka moyoni. Mkono mmoja ukiwa umenyanyua juu na moja umeweka kifuani kwako. Naomba tuseme maneno haya kwa ushindi. Jua tumaini la mtu, yuko Yesu anayeweza kufanya mambo yasiyowezekana. Sema maneno haya, sema ye Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako siku ya leo. Umeniona Bwana, ukanihurumia, ukanihurumia kama mwanamke mjane. Asante Bwana kwa huruma zako. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu, maana unanijua. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Kuanzia leo natangaza ya kuwa mimi ni mali ya Kristo. Mimi ni mali ya Kristo. Mimi ni mali ya Kristo. Ninatangaza kwa kinywa changu mwenyewe na kuamini moyoni mwangu ya kuwa nimeokoka. Amen. Mbele ya mtu rama shakari ya mosaka, katika jina la Yesu ninakataa kila nguvu ya mateso, nguvu ya giza, mapepo aina zote, majini yanayotumwa kwa siri ili kuja kuharibu uchumi wa huyu ndugu. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Chomoka, chomoka adui, chomoka kwa jina Yesu, katika jina Yesu. Naachilia moto, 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 naachilia moto katika jina Yesu. Toka mateso, toka mateso, toka pepo ulioingia kwa siri. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Hama katika jina la Yesu. Rama shakaria bosaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila nguvu ya mateso, nguvu ya mateso, nguvu ya mateso, nguvu ya mateso, ninakuapisha kwa jina la Yesu, ninakuapisha kwa jina la Yesu, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Hama kwa jina la Yesu, toka mwachilie, toka mwachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyokutesa, kila nguvu iliyokutesa, kila nguvu iliyokutembea kinyume na mpango wa Bwana, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Toka ibilisi, toka shetani, toka kwa damu ya Yesu, toka mwachilie. Awe huru mwanamke huyu, awe huru kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kasana, nataka kuomba na wewe, wale ambao ni wagonjwa, wana mateso, wewe ambao hujapata mtoto muda mrefu, natangaza uaminifu wa Bwana jioni.
Siku ya leo, kesho tunaendelea kwa saa 9:30. Mkutano wetu utakuwa unaendelea kesho, na siku ya Jumapili jioni tutakuwa tunamaliza.